Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Mlango uliopita wa mlango wa fadhila za adhan, tukamalizia na hadithi ya Bwana Anas radhiallahu anhu kutokana na Mtume sallam amesema, adduau la yuraddu baina al-adhani wal iqama. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan rahimahumullah. Dua hairudishwi baina adhana na iqama. Kwa hivyo mtu itakiwa apanie sana, pakiadhiniwa awe anatumia dua zake sana. Ni pahala pa kuomba sana baada ya kuadhiniwa, kabla ya kukimiwa, mtu awe anaomba haja zake za kidunia, za akhera, za kidini. Na kuna nyiradi nyingine zimewekwa hasa hususan katika wakati wa alfajiri. Alfajiri zimewekwa nyiradi, kuna dua ile dua thuluthul akhiri laili, Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha shamli, mpaka mwisho. Dua imo ndani ya Mukhul Ibada, ndani ya Almasrikul Qarib, dua ambayo imekusanya kheri kubwa, kheri ya duniani na akhera. Muislamu mwenye pupa ya kutaka kheri ya dunia na akhera ni uzuri kuijua dua hiyo, aisome hata kama sio kwa kuhifadhi, lakini awe anaisoma. Pia baina adhana wa iqama alfajiri kuna mambo mengi, kuna kusoma ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta mara 40. Wengine wanasema katika Ismul Azam, Ismullahi al-Azam, wanasema ni hii ya Hayyu ya Qayyum, usoma mara 40 baina ya adhana na iqama. Kisha kuna ya Hayyu ya Qayyum ahyi alquluba tahya wa aslih al-amala fi dunya wal akhirah. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum aslih alquluba tahya, ya Hayyu ya Qayyum aslih alquluba tahya wa aslih al-amala fi dunya wal akhirah. Ahyi alquluba, ya Hayyu ya Qayyum ahyi alquluba tahya wa aslih al-amala fi dunya wal akhirah. Ya Hayyu ya Qayyum ahyi alquluba tahya wa aslih al-amala fi dunya wal akhirah, mara 18 nasoma hizo baada adhan alfajiri, kabla ya iqama. Pia kuna kusema subhanallah 10, alhamdulillah 10, la ilaha illallah 10, Allahu akbar 10, astaghfirullah 10 na ayatu kursi. Hizi ni kila baada ya adhana na iqama katika sala zote. Kisha kuna kusoma Allahumma rabba Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa Azraila. Hii Azraila hii haikuja ndani ya riwaya, lakini mabwana wameiongeza wa rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Riwaya nyingine a'udhu bika minan nar au aidhni minan nar, mara tatu. Na ndio maana mabwana wakaichukua nyingine kwa riwaya, tutakuja kuisoma nyingine mbele kwa inshallah taala. Baada ya sunna ya alfajiri, mtu akishakuswali anapinduka ubavu wa kulia. Hadithi iko mbele, unalala ubavu wa kulia kama maiti anavyowekwa kaburini. Mabwana akaichukua hii Allahumma rabba Jibrila wa Israfila wa Mikaila wa Azraila wa rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar au aidhni minan nar au a'udhu bika minan nar. Mnasoma mara tatu wakati umelala ubavu. Ingawa hii iko riwaya hii ya hii Allahumma rabba Jibrila imo ndani ya Al-Adhkari Nawawiyya, tulisoma hapa Ramadhani mchana miaka nyuma.
Pia ni katika ambavyo vitu vinatumiwa baada ya adhana na ikama katika swala alfajiri. Na huu ubavu akiweka Mtume sana, tutakuona hadithi baada Mtume sana swala zake za sunna alfajiri, sunna alfajiri akiswali nyumbani, akiingia msikitini tena ikama tayari. Kwa hivyo akilala ubavu baada ya kuswali swala alfajiri, tuona hadithi inshallah taala mbele hapo inaashiria habari ya kuweka ubavu wako wa kulia ukiswali sunna ya alfajiri. Alfajiri ushakuadhiniwa, kuna istighfar, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayy, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh, mara tatu. Astaghfirullah alladhi, sisi tumezoea astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh. Hii astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi, kwa he mwisho dhamiri ilayhi, kama ilivyokuja katika hadithi. Ukisoma mara tatu ina fadhila kubwa istighfari. Istighfari ni dawa yako mwenyewe Muislamu. Istighfari ni dawa yako mwenyewe ya kukupushia mizigo yako, madhambi yako. Istighfari inaleta riziki. Istighfari ni dawa kubwa ya kinga kubwa Mwenyezi Mungu kukuepusha na mabalaa. Istighfari inaleta mambo chungu mzima. Kuna watu walikwenda kwa baadhi ya maimamu, sijui al-Imamu huyu Al-Hasan Al-Basri, mtu kenda sijui ana ugonjwa kwamba leta istighfari, mtu ana deni leta istighfari, anataka sijui ana riski yake na tabu leta istighfari, sijui ana kitu gani, sijui hapati mtoto kwamba leta istighfari. Wakamuuliza tu, mbona kule wa kwanza kaja katika hicho mambo leta istighfari, wa pili mambo istighfari, watu anambia yeye hamjamsikia Mwenyezi Mungu tena Qur'an anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwali wa banina waj'al lakum jannati waj'al lakum anhara. Yote hiyo nini? Istighfari. Bila istighfari analeta mambo chungu mzima Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi. Innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, atakuteremshieni mvua nyingi. Wamdidukum biamwali wa banina, atakupeni vipawa vingi vya watoto na mali. Waj'al lakum jannatin, atakujalieni mabustani. Waj'al lakum anhara, atakujalieni na mito. Mabustani sio mabustani ya mawardi, mabustani ya vyakula, riski. Sio bustani za kama Burgadi ukatembea ukapumzike pale au Furdhani, mabustani ya vyakula, mitende, mizabibu, Jannakum jannatu jannakum anhara, vitu vingi vinakuja sababu ni istighfari. Kwa hivyo wakati kama huu, aduau la yuraddu baina al-adhani wal iqama, Muislamu aipatilize hadithi, atumie sana, aombe dua Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wake. Wakati huo ndio watoto wote wameharibika, hawasikii chochote watoto sasa hivi, si watoto wa kiume si watoto wa kike, hawasikii lolote, wako kwenye mtandao tu. Dua, mtu aombe dua kila wakati, Mwenyezi Mungu awahifadhi hawa watoto hao. Watoto wanakwenda sampuli sampuli, wazee utafikiri labda wengine labda washazeeka, watoto nyendo zao hazieleweki. Omba dua baina adhana na iqama, ewe Mwenyezi Mungu niongozee watoto wangu wahidi. Leo uko hadhiri, uko macho, uko hai, watoto wanakufanya mambo sampuli, wewe unaangalia tu. Nataka mtu apambane nao kwa nguvu zake na apambane nao kwa kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukimwomba dua Mwenyezi Mungu na huku unapambana nao, Mwenyezi Mungu atakupa taufiki, watoto wako wanyoke. Mtoto afundishwe adabu. Watoto umuombe dua, Mwenyezi Mungu uongoze watoto wangu wawe na adabu hao. Sio wana heshima nyingi, kumbe adabu hawana. Watoto wana heshima nyingi, adabu hawana. Muona tu wengine pesa udari kumwamkia mtu na kubusu, kumbe ana adabu hata kidogo. Ukimpa kichogo tu kufanya vituko mtoto, ukimpa kichogo tu kufanya vituko. Ukiona naye wewe unamtizama tu kumsalimia, anakuletea nakshi mtoto huyo. Akugeuza uso anakuzingazinga hivi anakubabesha. Watu washatokea hata utotoni, mzazi ni mzazi tu bana. Mtu alokutangulia kwa umri kakutangulia tu kwa umri. Kwa hivyo watoto, dua hizi tuombe sana sana sana. Adua la, haya yote Mtume anatuambia ni faida yetu sisi wenyewe. Adua la yuraddu baina al-adhani wal iqama, dua hairudishwi baina adhani. Omba Mungu sana, muombe Mungu. Zama watoto, mali yako ya kichumba cha halali, umuombe Mwenyezi Mungu akupe riziki halali. Matatizo mengi kweli kweli kwa ulimwengu sasa hivi yamejaa. Umuombe Mwenyezi Mungu, unyenyekee Mwenyezi Mungu akuongoze, akupe kila la hidayah wewe na kila mtu wako. Uombe watu pia.
Ombe kuna istighfari ile ukisoma mara 67, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minati, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minati. Pia usome hapo alfajiri baina al-adhani wa iqama mara 27. Huyo mwenye kusoma hivi yeye ni sababu ya kufanya watu Mwenyezi Mungu awaruzuku riziki. Zama faida kubwa hiyo. Wewe usema astaghfirullah lilmu'minina walmu'minati mara 27 ni sababu watu wakuruzukiwa, sababu wewe. Na kuna mengine mmesahau faida ya istighfari hiyo. Zote hizo mabwana amezipanga baina al-adhan wal iqama katika swala ya alfajiri. Hiyo kuna kitu gani? Nimesema kuna mambo mengi tutakuelezwa. Dua baina al-adhani wal iqama. Haya ndio yanayofikia Mwenyezi Mungu, lakini kuna mengi sana.
Naam Sheikh, nitakuuliza kidogo.
Naam bana.
Sasa tuseme mfano mtu anasoma dua hizo uliotaziwahi zote na huku imamu baada ya kusha kuadhini anakimu swala upesi upesi,
Tabu sana. Tabu kuna maimamu, kuna watu nataka mazoea na inataka msikiti uliokuwa utulivu. Msikiti huo unaweza kusoma nyiradi hizo mmoja huu unaweza kufanya.
hata subhana moja huwa ikishakimu swala hiyo.
Msikiti unaweza kusoma nyiradi hizo ni msikiti huu unaweza kufanya. Huu unachelewa, msikiti wa Hanafi unachelewa, lakini hii misikiti mingine ipakisha kuadhiniwa hapo hapo anasali raka mbili kama anaswali raka mbili.
Naam,
Hapo hapo panakimiwa. Watu hao utafikiri wanawahi gari wanasafiri. Au wanazao bandarini. Alfajiri pale watu wanajifanya ndio wana akili nyingi. Tusali awali wakati. Pana nyiradi chungu mzima zimewekwa. Nataka muombe Mungu sana pale wakati ule. Umefahamu sasa eh?
naam, sahihi sahihi.
Babu fadli salawati, mlango huu wa fadhila za sala. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukusheo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari, hakika swala inakataza mtu kuingia ndani ya fahshai, maasia mabaya, tena almaasiyatu shania, maasia mabaya. Mtu akiswali kikweli kweli inamzuia kuingia kwenye madhambi swala yake. Sasa ikiwa anaendelea na madhambi ndio nini sasa? Swala ndio haifai, ndio asiswali. Aswali, mwisho wake itamkataza. Tumefahamiana eh? Mwisho wake itamkataza. Tayib. Inna salata, hakika swala, tanha anil fahshai, inamkataza kumkomesha mtu na fahshai, almaasiyatu shania, maasi mabaya, wal munkar, na munkar, sharia, katika sheria. Yani ai shanuha, shani yake, jambo lake kubwa swala. Dhalika maadama almaru fiha, muda mtu amedumu katika uswali, muda wewe unadumu unafanya pupa uswali swala katika kipindi uwahi uswali jamaa, basi mwisho wake swala itakutengeneza, utakuwa mwema, utakuwa mtu mwema. Imekataza usiingie kwenye maisha, nafsi yako itakuwa ikubali. Na kati unatawadha vipindi vitano, unaingia kuswali, unaomba dua, moyo haulainiki tu bado eh? Taratibu automatic moyo unageuka. Kwa sababu nini? Unamtii Mwenyezi Mungu, unakwenda katika jambo kubwa. Swala hii, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, swala ni jambo kubwa ila kwa wale wenye kunyenyekea kwa Mungu. Kunyenyekea kwa Mungu swala utaiweza. Kiwa basi tu babeshaji tu, mtu anataka kuleta ubabeshaji, aswali namna atakavyo, basi ataendelea na mambo yake naye. Lakini inna salata, hani maneno ya Mungu hayo. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika swala inamkataza mtu na fahsha'i, maasi mabaya, wal munkar, na munkar. Au anna muwadhabataha tahmilu ala dhalik, au mtu akidumu na sala basi inampelekea hivyo asiingie kwenye maasia wala asiingie kwenye munkari. Wa fil hadithi, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yantahi salatuhu ma lam tanhahu man lam tunhihu man lam tanhahu salatuhu man lam tanhahu salatuhu anil fashai, yule ambaye haikumkataza sala yake na kuingia kufanya maasi, wal munkar, na munkar, lam yazdad min Allah illa buda, hakuzidisha kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kujiweka mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Swala yake na swala haijamweka haijamkataza na maasi, basi hakuna kilichokuwa hajazidisha kwa Mungu, ile yeye mwenyewe kajitenga mbali na Mungu na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au anna muraataha tajurru ila al-intiha, au ina maana kwamba mtu kudumu na ile swala basi tamvuta kukoma na yale maasi ya kuingia, mfahamu eh? Tajuru ila intiha, kukoma. Wa fil hadithi, kuna hadithi nyingine sema qila lahu alayhi salatu wasalam, Palisemwa kuambiwa Bwana Mtume swalla sallam, inna fulana yusalli laila, inna fulana yusalli laila, hakika fulani anaswali usiku, fa idha asbaha sariqa, akipambaukiwa asubuhi anaiba, asubuhi akiamka anaiba, mtihani mkubwa. Qala sayanhahu ma taqul, sayanhahu ma taqul, anasema huyu itamkataza hayo unayosema. Si unasema anasali usiku, asubuhi anaiba, basi hiyo sala yake usiku itampelekea mwisho, itamkataza, ataacha kuiba. Naona siri ya sala hiyo. Ndio Imamu Nawawi akasema babu fadhli salawati, mlango huo fadhila ya sala. Sala ina fadhila kubwa, na mtu akiwacha kusali basi hatari kubwa, maanake kila kitu atakuwa hafanyi katika dini. Ujasiri mkubwa mtu akawa ni Muislamu alafu haswali, balaa kubwa kuliko lilimo ndani ya nyumba. Kama kuna mtu ndani haswali, nyumba hiyo korofi kweli kweli ndani, mtu asikubali kabisa. Hawa watoto hawa bwana, hawa watoto mpaka wakubwa hawaswali bila kuhimizwa. Watoto mpaka wakubwa waliobalehe ndani kubwa, wanaume na wanawake, hawaswali mpaka wahimizwe. Sasa wewe mzazi kujitia hamnazo, ukiona hawa wanaswali bwana, utakuja kushikwa siku ya Kiyama ushtuke, uone kwamba kumbe wanangu walikuwa hawaswali. Sema kana nyumba kama hayawani, hujui kama watoto wanaswali hawaswali. Lazima uwafuatilie, sio mshasali alafu na wakubali wewe. Mshasali, tumesali sisi baba. Unakubali. Usikubali bwana. Upate ushahidi umesali, alokuona nani kama umesali? Na watoto ndani ya nyumba wengine wanakuwa na itifaki ya kuwafikiana. Sa akisema mtu uongo wamtetee watoto. Wanahamiana, wanamhami mwenzao. Upambane na vita sasa na uongo ndani ya nyumba. Utakuta watoto baridi, watoto waungwana kabisa. Waongo ajabu. Watoto. Ndio majumbani walivyo Mungu. Sio kuna nyumba maalum, majumbani ndio watoto walivyo. Nasema kweli. Watoto hawaswali, watoto watu unaona nyumba watu wanakwenda sasa. Kumbe kuna watoto hawaswali ndani ya majumba. Watoto hawaswali hana habari chochote. Utakuja kushikwa siku ya Kiyama ushtuke. Useme ndo kumbe alikuwa haswali mwanangu. Ona unasema hapa sasa hivi kumbe alikuwa haswali mwanangu. Kwamba ulikuwa hujui duniani wewe kama kuna kulifuatilia ile jambo. Ufuatilie bwana mtoto huyu, wewe umesali wewe ndani ya nyumba ya mtoto wewe. Nimeswali, alikuona umeswali nani? Wewe si umetoka nje baba, umuulize alikuona umeswali wewe nani hapa? Ah, fulani, tulia. Unamwendea wewe bwana neno, fulani kaswali. Hata sijui. Hujui sasa? Hujui kaswali au vipi? Ah, sijui. Umemuona kuswali sala kadhaa? Ah, mimi sijamuona. Unarudi kwa yule mwingine. Ah, mbona unasema fulani? Anasema anajua kama kakuona umeswali. Lazima watu wafuatilie ndani ya majumba, lakini sisi tunafanya jambo la kawaida. Lakini kuna mambo mengine, mzazi anakuwa hodari kweli kufuatilia. Hodari kweli kumzaa mtoto wake skuli vipi, natija yake, maendeleo yake vipi, kumwendesha vizuri mtoto afurahi. Unafahamu eh? Mvisha vizuri mtoto apendeze, uniform yake barabara, mambo yake classic kabisa, hana wasiwasi. Kila kitu super. Lazima tuseme kwa lugha za kileo. Barabara sawa. Lakini jua la akhira ndio lenye kutangulizwa. Al akhiratu khairul laka min al ula. Akhira ni bora kwako kuliko hii dunia. Haya. Akasema maneno haya Imam Nawawi. Basi kamaliza hapa katika sherehe bwana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam yakulu, hali ya kuwa akisema, araaitum, nipeni habari, lau anna nahran, lau hakika mto, bibabi ahadikum, uko mlangoni mwa nyumba yenu mmoja wenu, lau anna nahran, lau hakika mto huu sio kulalia, mto huu unaopita wa maji huu, umefahamu eh? Mto wa maji huu, bibabi ahadikum, uko mlangoni mwa mmoja wenu, yani katika mlango wa nyumba yake nje pale, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, anaoga katika mto ule kila siku mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, yeye kutabakia katika uchafu wake kitu? Tazama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyochukua watu, ipo kitu kitabaki? Wewe mtu unapita kwako kila siku nje pale, unapiga chumvi, unaogelea pale, unazama, unapiga mikono, unakwenda huku, tokea huku, unatoka. Naam. Kisha mara tano kwa siku utakuwa kuna uchafu, unataka ujitie sabuni. Hakutaja sabuni hapa Mtume sana.
Unafahamu eh? Utaja sabuni au utaja shampoo au utaja sijui nini kitu gani sijui hizo conditioner hakuna chochote. Wewe ujitie tu na maji utoke mara tano. Je, uchafu utakuwa umebaki ndani ya mwili? Hakuna kitu. Sema ajabu jamaa, sema qalu la yabqa min darani shay'un, hakibaki, hakuna kitakachobakia katika takataka, hakuna kitu chochote kitakachobakia. La yabqa, hakibaki min daranihi, katika taka zake, shay'un, kitu chochote hakuna kitakachobaki. Anaingia majini mara tano huyo. Qal, sasa akasema maneno aliyoambia sasa, anakusudia. Qala, basi fadhalika, hivyo hivyo. Qala, akasema Mtume sana, fadhalika, basi hivyo hivyo, mithlu salawati alkhamsi, mfano wa sala tano, yamhu Allahu min bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu anafuta kwa sala tano hizo makosa. Kwa sababu ya sala tano hizo anafuta makosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu tunatii amri yake. Yani Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu ana fadhila nyingi sana kwa umma huu. Tunaswali swala katuamrisha sisi tuswali, ni wajibu wetu sisi tuswali, si ndio? Ukienda kuswali wewe na kufuta madhambi Mwenyezi Mungu. Wachina mbali ile thawabu anaweza kuandikia. Alafu mtu hataki kuswali hapa. Naona mtihani huo, mtihani mkubwa kwa kweli. Hii ndio nguzo iliyokusanya mambo chungu mzima. Hata wengine wanasema hii swala ndio imekusanya nguzo zote tano imo ndani ya swala. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah ipo kwenye tahiyat. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa iqamu sala ndio hiyo swala yenyewe unasimamisha. Wa itau zaka ndio zile tasbihi unasoma zile zaka zile kama sadaka. Subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbiyal ala bihamdi, sadaka zile. Wa saumu Ramadhani. Ukiwa ndani ya swala umewekewa mamnu, umekatazwa usile wala usinywe, sikawa unafunga. Imo nguzo ya nne. Wa hajjul baiti man istata'a ila sabil. Umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu hapo lipo kubwa kuliko hilo. Kama watu wamesimama mbele kwenye Alkaaba, kwenye Arafa. Hii ndio nguzo kubwa. Man aqamaha faqad aqama ad-din wa man taraka faqad hadama ad-din. Aliyesimamisha swala amesimamisha dini, anayeacha swala amebomoa dini. Hili limekuwa bango lichukuliwe libaki kila upande. Watu walipia kama bango ya biashara ya Tigo, ya Zantel na yekwe. Hawaswali watu chungu mzima, hawaswali watu chungu mzima. Waislamu tena wamejaa, hawaswali chungu mzima. Mimi naamini watu wengi sana waswali, na pengine ndani ya nyumba huwezi kukosa kumchache Waislamu tena watu wakubwa, makabila makubwa kubwa, kuna japo mtu mmoja haswali ndani ya nyumba kwa uchache, kisha kuna zaidi tena wawili watatu, anaswali pengine baba tu au anaswali mama tu au anaswali baba na mama tu, watoto hawaswali chochote. Ipo hiyo. Na pengine unaweza kukuta muujiza sasa, mtoto ndo anaswali, anatoka usiku alfajiri anaenda msikitini, baba na mama ndani ya nyumba hata hawaswali, wana habari. Pia unaweza kukuta hivyo. Au baba aliswali chochote, mwanamke ndo anaswali, mama mtu. Yeye ndo anamsha watoto, yeye ndo anahimiza watoto, yeye ndo anafanya hivi. Swala tano hizi. Hizi swala hizi, hey. Hewe, yani Mtume anatuzungumzia kama anatuona, anataka tuokoke sisi. Lakini sisi hatusikii. Katupigia mfano Mtume sana, anasema mfano wangu mimi na nyinyi kama mtu kawasha moto. Kawasha moto pale, kisha akawa wanakuja vipepeo wale na panzi wanaingia. Yule mtu akawa sasa anawakinga kinga wasiingie ndani ule moto. Anasikia wapi? Lakini wengine wanavuja wanaingia mle kwenye moto wanakufa. Sasa mimi na nyinyi, mimi nakuokoeni, nakwambieni fanyeni hivi msifanye hivi, fanyeni hivi msifanye hivi. Lakini hamsikii. Kuna wengine wanafuata, wengine hawafuati. Ndio mfano wake aliopiga Mtume sallam. Yeye na sisi umma wake anatuamrisha mambo chungu mzima ya faida yetu. Sisi hatutaki. Sala tano hizi katupiga mfano wa mto huo. Kwa hivyo hiyo hadithi inaonyesha uzito wake. Muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Imepokelewa na Bukhari na Muslim.
Naam Sheikh,
Naam bana.
nasema kuna baadhi ya watu wanaswalisha maimamu wanaelewa kila kitu.
Ngoja kidogo nimalize faida ya hadithi hii. Kidogo eh?
Inshallah.
Anasema faida ya hadithi hii, hii hadithi tulisoma hii. Fihi min alfawaid, ndani mna faida nyingi humu. Anna salata tastaqillu bitakfiri saghairi, swala hii peke yake imepwekeka katika kufuta madhambi madogo. Mujarrad wa kusali swala tano wewe, Mungu anakusamehe madhambi yako madogo. Wala kuleta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Ukiswali tu swala hii wewe, Mungu anakusamehe makosa yako. Kama hadithi ilivyotuambia hapa. Kisha anasema wa anna almuwadhabata alaiha tutahiru al-abda, Min jamii adranihi wa dhunubihi wa humumihi. Pia katika kudumu mtu na hii swala inamtahirisha huyu mja na takataka zake zote na dhambi zake na humumu alizokuwa nazo, yale ana hamu mambo yamemtinga ndani ya ulimwengu, ana haja nivi, anaona sijui nitapata vipi maisha yamemtinga, kesho sijui mambo ikiwa nitapata vipi kula yangu kesho mimi na watoto wangu hao. Namna hii corona ilivyokuwa imezonga anaanza kulalamika mtu na humumu hizo, umefahamu? Alafu wa fi dhalika saadatu la tumathiluha saada, hii ni saada kubwa, haifanani na saada nyingine. Kuna hadi saada kufaulu mtu na kupata ubwana. Wewe uko unadumu unasali sala tano, khairi kubwa ya Mungu akupa wewe. Pia wafihi darbu almithli litaqrib alafham, Mtume sallam kapiga mfano wa kukurubisha fahamu za watu wapate kufahamu. Kawatajia mto kwanza, mnaonaje? Nipeni habari, lao kuna mto unapita mbele ya mlango wa mmoja wenu, kisha yeye akawa anakoga mara tano ndani ya mto ule. Je, kuna takataka zote zitakuwa zinabaki katika mwili wake? Jamaa asema hapana, chochote kitakachobakia. Ambia asante. Kisha yeye akamwambia sasa mfano huo huo kusali sala tano. Mfahamiana, kusali sala tano inakusafisha, sala inakusafisha, unakuwa msafi. Sisi tuna makosa, tuna dhambi, tunakosa mchana na usiku. Mwenyezi Mungu asubuhi anakunjua mkono wake kwa ile kosa mchana, usiku, na ikifika usiku anaosha mkono wake kwa waliokosea mchana, ili awasamehe wanaorudi kwake. Mwenyezi Mungu kaweka hiyo nafasi kama hiyo, watu warudi na madhambi yao. Sasa hizi vitu kama hivi vinakufutia dhambi, wala hujaleta istighfari wewe. Alafu amesema walityanu bil lafdhi almahbub almushtaha, pia ameleta lafdhi yenye kupendwa na inatamaniwa, kaleta tamko zuri, kataja mto. Kila mtu anapenda kumto, kuingia ndani ya mto, kuburudika na maji au kutizama tu ule mto maji yanavyopita. Pia nakupa mandhari nzuri katika fahamu zako na akili zako, katika kitu ambacho kinaondosha humumu, kinaondosha makero. Wewe ukaenda kusema maji tu pale, unaona kuna watu wanakwenda Furqan za bahari pale, wanatuliza akili zao pale na ghibu. Wengine wanaenda kufuata mix pale, wanaenda kufuata sijui upuzi gani. Kuna watu maalum wanaenda kukaa pale jioni, wanasema ile bahari tu, wanaondosha humumu zake zile. Sasa tufahamu kuna watu watasema wanafahamu mambo haya, anakwenda anakaa pale, anasema bahari tu basi, unaondosha ile kero zile. Alafu anasema haithu anna kulla ahadin, kwa kuwa kila mmoja yarghabu an yakuna ma baiti nahrun yastafidu minhu, kila mmoja anapenda mbele ya nyumba yake uweko mto, awe anafaidika na mto kama ule. Wala waji khususi fi al-ardi al-sahrawiyya, na waji ulipopiga kama katika ardhi iliyokuwa kama saharawia kwenye majangwa, au allati au ardhi ambayo yaizu fiha wujudu ma, inakuwa tabu kupatikana maji kama hapo. Sasa kupiga mfano kama nafsi yao masahaba maona raha, watu ambao wameishi kwenye majangwa, kwenye ardhi iliyokuwa kavu kama watu wa Maka, kuna maji pale, Madina ndio mpaka Jidda ndio kuna bahari. Sasa wanapiga mifano mto unakupitia, wana mto ulikuwa unapita kweli hapa nyumbani, ingekuwa ngoma kubwa. Naingia mara tano mimi na unaona umesikia raha. Sasa ile burudani na raha na nafsi yako pale umeburudika kwamba sasa na sala hii ndio muhimu zaidi basi kuliko huo mto. Tayib. Wallahu ta'ala alam. Na Mwenyezi Mungu ajuae. Naam, Sheikh Saleh, ulikuwa unasemaje?
Nasema kuna baadhi ya watu wanasalisha na wanaelewa, lakini wakitoka nje tu wanapambana na maasi. Nini hukumu sasa hapo? Na huku tunaambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Anasema kuna watu wanasali al-munkar. Anasema
Nini hukumu ya mtu kama huyo?
mtu anaswalisha kisha kitoka nje anafanya maasia. Tumesoma hapa katika kichwa cha habari hichi, tumesema kwamba sala shani yake ndio kumfanya mtu hivyo.
Mm.
Muda yeye amedumu yule mtu katika sala, basi mwisho itamkomesha awache ile male maasia.
Tayeb.
Mafahamu eh?
Mm.
Na yawezekana akaendelea kufanya maasia mpaka dakika ya mwisho na huku akiswali. Sasa ule ndio inna nafsa la amaratun bisui, hiyo ndio nafsi inamwamrisha yeye kufanya maovu.
Mm. Mm.
Hakomeki tu mpaka anafika kwenye enji. Ndio kuna hadithi nyingine Mwenyezi Mungu anachukia sana mtu kishafika mpaka miaka 50 anafanya zinaa.
Mm.
Ziko hadithi sasa utastaajabu, utasema Mwenyezi Mungu huyu sijui namna gani. Yaani kama kwamba labda huko chini ndio kumetolewa ruhusa, hujatolewa ruhusa, lakini ushafika umri miaka 50, wakati wote unaweza kudondoka. Vipi unafanya maasi ya zinaa?
Mhm.
Mfahamu eh? Kwa hivyo kuna mifano mingi, sio sababu kwamba isekana sala Mungu anaipokea, mfahamu eh? Inaipokea Mwenyezi Mungu anaipokea sala, lakini na yale maasi anayofanya kalamu inafanya kazi pia, naandikiwa makosa yake. Akileta toba Mungu anamsamehe, ana hiari yake Mwenyezi Mungu kumsamehe mtu, yaghfiru man yashau wa yu'adhibu man yashau. Naam. Alafu ile sala pia akasema kwamba inaweza, tumesoma pale katika taarifa za mwanzo au kudumu na ile sala inampelekea mtu kumkomesha na yale madhambi eh. Na akasema au shanuha dhalika maadama almar'u fiha au anna muwadhabatuha tahmilu ala dhalika. Maana muda yumo ndani ya swala anaswali, anadumu swali inamkomesha asifanye masia wala asilete munkar, au akidumu nalo akawa hawachi muwadhabatu, maana hawachi pia inamkomesha, au kuchunga akasema hawachi vipindi vyote zinakuja kama maana hiyo moja. Tayib. Na ile hadithi ya mwisho pia Mtume kaambiwa sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu anasali usiku lakini asubuhi anaiba. Kuiba katika maasi amekatazwa, sio? Hukumu yake katwa mkono bwana. Lakini Mtume kasema nini sallallahu alaihi wasallam? Kasema sanhahu ma taqul. Yatamkataza hayo unayosema. Usiku anasali sio eh? Asubuhi anaiba. Basi akiendelea kusali usiku ataacha kuiba. Mfahamu sasa eh?
Mm, sawa.
Tayib. Wa an Jabiri, ndio eh? Wa Jabiri radhiallahu anhu, hadithi kutokana na Jabir bin Abdullah al-Ansari, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake wote masahaba. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema mathalu salawati al-khamsi, mfano wa sala tano, kamathali nahrin jarin, kama mfano wa mto wenye kupita, ghamrin, uliokuwa una maji mengi mto ule, ala babi ahadikum, mto ule unapita kwenye mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu, anaoga katika mto ule, kila yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Muslim. Hii mfano kama hadithi iliyopita hii, mfano kisherehe na faida kama hadithi iliyopita, kwamba wewe kuna swali sala tano, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa yako mengi tu, hata hujaleta istighfar. Alghamru nini? Bifati alghaini almujama, kwa fatha ya ghaini ambayo ilikuwa kwenye nukta. Alkathir maanake maji, mto uliokuwa na maji mengi, sawa eh? Mto uliokuwa na maji mengi. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi kutokana na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qal anna, anasema anna rajulan, hakika mtu hadithi hii fadhila zake, anasema fi fadlu salawati khamsi wa annaha tukaffiru saghairi dhunubu. Hii ndio kama nilivyosema fadhila sala tano kwamba zinafuta madhambi. Naam, na pia anasema andhur ma jaa fi alhadithi mutaqaddim fi fawaidi akhar. Aya, hadithi iliyotangulia faida zake kama hadithi iliyotangulia. Wa an ibn Mas'ud, hadithi kama Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna rajulan, hakika mtu, asaba min imra'atin qiblatan, anna imra'atan, hakika mtu mwanamume, naam, asaba min imra'atin qiblatan, mfahamu, amembusu mkewe, amembusu mwanamke, si mkewe, amembusu ni mwanamke. Anna rajula, hakika mtu, asaba min imra'atin qiblatan, amembusu mwanamke, pengine njiani tu kapishana mwanamke hakuweza kustahimili, amkamata akambusu bwana, umefahamu eh? Fa ata nabia sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa ndio watu bora, khairul quruni qarni. Hii sheria hii tumeipata kwa sababu ya mambo ya kufanyika na masahaba, ikiwa ni madhambi ikapita hadi, ikiwa jambo la faida kupata mathawabu, sababu ni hawa masahaba ndio khairul quruni qarni, hawa ni watu bora. Sasa huyu mtu baada ya kufanya vile akasema, no, hebu kwanza mimi nende zangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume sallam, fa ata nabii sallam, akamwenda Mtume sallam, fa akhbarahu, akampa habari bima faala, ay yale aliyofanya yale. Fa anzala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akashusha aya, aqimi salata tarafai nahari, Wa zulafa min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyiati. Aqimi salata tarafai nahari, simamisha swala katika ncha mbili za mchana, mfano asubuhi wal asri, yani swala asubuhi na alasiri, au dhuhuri, au asubuhi na dhuhuri. Wa zulafa al-layli, wa zulafa al-layli, wa zulafan min al-layli, maana nini? Ai saati minu, katika saa za usiku pia simamisha swala uswali. Mfano usiku kuna kheri kubwa. Usiku watu wamelala chali, wengine wamelala fudifudi anakoroma, wengine wako mangomani wanaasi, wengine wako majiani wanakaba watu roho kuchukua mali zao, wengine wako na ufisadi, ufisadi chungu mzima usiku na mambo mengi. Wewe ukawa umeinuka unaswali, basi ni kheri kubwa hiyo, hata kusali rakaa mbili tupo. Wazulafa min al-layl, yani zulafa al-layl saat min, saa za usiku zile. Qila al-murad bi al-isha au al-maghrib wal-isha, wengine wanasema kusudi yake kwamba ni usiku au magharibi na isha, hiyo ndio zulafa min al-layl. Wa qila nuzuli hadhi kana qabla wujubi al-khams, kumesema kushuka hii aya hii kabla kuja wajibu wa kusali hizi sala tano. Fa innahu kana yajibu salatani, hapo ilikuwa wajibu kusali sala mbili. Salatun qabla tulu'i shams, kulikuwa kuna sala kabla jua kuchomoza, wa ukhra, na sala nyingine kabla ghurubiha, kabla jua kuzama. Wa fi athnai layli qiyamun alayhi wa ala ummatihi, na pia kusimama usiku ilikuwa ni kiamu kilichofaradhishwa kwa Mtume sallam na umma wake. Usiku ilikuwa zamani. Wallahi ile aya inasema ile katika sura Al-Muzammil, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu
Amina.
adna, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, na kundi waliokuwa pamoja na wewe. Ilikuwa sala ile ilikuwa lazima usiku wa sala Mtume sallam na maswahaba zake. Hata tumeanza na ngumu huko, sisi tumeweka chakula juu ya meza, ndipo tunakuwa kawa hatutaki kufanya kheri, peleka na mbio. Innal hasanati yudhhibna sayiati, hakika mema yanaondosha maovu, makosa yale. Wa fil hadithi, na katika hadithi ya Mtume sallam anasema wa atbi'i sayiata alhasanata tamhuha, wa atbi'i sayiata alhasanata tamhuha, kosa ukilifanya fatishia kufanya jema, lile jema litafuta lile ovu, lile kosa. Za fadhila za Mwenyezi Mungu. Hujaleta istighfari, mfanya tu ovu pale pale, afu kutafuta jambo la kheri ukafanya, linafuta lile kosa. Kheri ziko nyingi tu, hata ukatoa sadaka au ukasema au bila wachanga tawadhi sadaka mbili umefanya upumbavu, au ukafungua ukurasa wa Qur'ani ukasoma, zote kheri hizo. Mfano hasanati hizo. Yudhhibna sayiat, muondosha maovu. Faqala rajul, akasema mtu, ali hadha, hii aya imeshuka hii aqimi salata tarafai nahari wa zulafa min al-layl inna alhasanati yudhhibna sayiat, hii aya ni hasa kwangu mimi. Yule mtu akasema maneno haya, qala li jamii ummati kullihim, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa jamii, kwa umma wangu wote, na kullihim hiyo ni taukidi, li jamii ummati, kwa umma wangu wote, kullihim wote, taukidi hiyo. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Mfahamu takusema kitu gani mimi hapa? Ni salatu khamis. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu. Sawa, kuna kitu ndio kusema muhimu. Hadithi imekwisha hapo. Haya. Aqimi salata ay inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay nini ndio kusema nimesahau. Subhanallah. Basi yule mtu akasema ali hadha, yani duna ghairi, ni mimi hasa kwangu, ambapo hapana, li jamii ummati, kwa umma wangu wote. Ai hadha li jamiihim, wakada biqawli kullihim, kwa umma wake wote, na katilia mikazo kusema kwa kullihim tawkid, dafa litawahum min almurada min aljamii al-aam wal aghlab, kwa umma wote, sio labda baadhi, aghlab, baadhi ya umma wote. Ukifanya jema litaondosha maovu. Na hii aqimi salata tarafai nahari wa zulfa min al-layl, fanya mambo haya naondosha makosa. Kila mtu anajua mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira.
Hadithi imekwisha hapo. Haya, wa Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Huraira radhi Mwenyezi Mungu mtukufu juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema as-salawatu al-khamsu, sala tano, wal jumu'atu ila jumu'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa, kafaratu lima bainahun, kafaratu lima bainahun ni inakufuta ilikuwa kati yao hizo, yani swala na Ijumaa mpaka Ijumaa, swala tano hizi, swala asubuhi kisha dhuhuri, adhuhuri ila asiri, alasiri magharibi, magharibi isha, hizi vilokaliana katikati yake mtu anakufuriwa dhambi zake. Fahamiana eh? Ukiswali swala asubuhi mpaka kuja kwa swala dhuhuri, makosa yaliyopita kati ya asubuhi na dhuhuri nasamehewa dhambi zako. Muda yale makosa ni madogo, si makubwa, madhambi kabair. Waljumaa ila jumaa, na pia Ijumaa mpaka Ijumaa, wiki nzima kuna kufuta namna nyingine Mwenyezi Mungu kaweka hiyo. Yote ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafaratu lima bainahunna, ni ndio kufuta ile katikati yake katika sehemu hizo. Ma muda ambao lam tughshal kabairu, ma lam tughshal kabair, muda hayakuletwa madhambi makubwa. Ai tukuta, muda hayajaletwa madhambi makubwa, eh? Hayajaletwa madhambi makubwa. Rawahu Muslimun, hadithi hiyo amepokea Imam Muslim. Yani ay muddatu ay wadhalika muddatu adami ityan kabair, muda kukosekana mtu kuleta madhambi makubwa. Walmuradu minhu anna alkabaira la tukaffiru bi amali albirri, madhambi makubwa la tukaffaru bi amali albirri, la tukaffaru bi amali albirri, madhambi makubwa hayafutwi kwa kufanya amali zako nzuri. Madhambi makubwa lazima mtu alete toba, madhambi makubwa eh? Tayib, lianna ityanaha ma mana min takfiri taati lisaghairi almutaalliqati billahi, kuleta madhambi makubwa haikuzuia mtu kufutiwa, mfahamu katika maana yake sema nini? Lianna itiana, kwa kuwa kuyaleta madhambi makubwa ma mana min takfiri taati lisaghairi almutaalliqati billahi, haikuzuia kufuta zile taa atakazofanya mtu, mfahamu eh? Kufuta nini? Asaghair, madhambi madogo, almutaalliqati billahi, yalofungamana na Mwenyezi Mungu, sio haki za watu. Haki za watu lazima mtu asamehewe na wenyewe, na kama mali arudishe haki za watu, lakini yani madhambi baina yake na Mwenyezi Mungu, akiwa akakosea madhambi madogo Mungu atamsamehe, hata kama aleta madhambi makubwa. Kuna watu wengine wanasema ukileta madhambi makubwa hata haya madogo huwezi kusamehewa. Hapo hakuna hii itikadi ya Ahli Sunna Jamaa, hapo atasamehewa madhambi madogo. Na haya hii ni shahidi kwamba unafuta madhambi makubwa futiwi. Sasa kuna wengine wanaweza kuwa wanasema hata hizi madogo hazifutiwi, kwa nini anafanya madhambi makubwa? Mnataka kupitisha hukumu na mtakavyo. Hadithi unaona hii atafutiwa madogo, kama na hadithi nyingi tushazipita. Muda mtu kajepusha na madhambi makubwa atafutiwa madhambi madogo. Tayib. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imamu Muslim. Na hadithi imetangulia nyuma kwa nasema Sheikh. Faida hadithi hii ishatangulia nyuma kuelezwa. Naam, wa ana Uthman. Hapana, anasema fihi fadlu salawati khams. Hii faida hadithi, naam. Anasema kuna fadhila za hizi swala tano. Wakadhal jum'ati ila juma, na vile vile wakadhal jum'atu ila juma, vile vile Ijumaa mpaka Ijumaa. Wa Ramadhani ila Ramadhani, pia Ramadhani mpaka Ramadhani. Wa annahunna kafaratu lisaghairi dhunub, kwamba vitu vyote vilivyotajwa hivi vinafuta madhambi madogo. Na tumesoma pia umra ila umra, tumesoma eh? Ukifanya umra na umra pia nifutue madhambi. Sawa, umefanya umra sasa hivi ukafanya nyingine, pengine mtu kati akafanya makosa, au ufanya umra leo mwakani, siku kama leo ukafanya pia, muda wote uliopita Mungu anakusamehe. Haina kaidi kwamba ile bainahunna au bainahuma kwamba ile sijui muda maalum, muda wote unaingia kati, akifanya makosa madogo Mungu anamsamehe kwa vitu hivi vilivyopangwa hapa. Ramadhani ila Ramadhani, umra ila umra, sala tano al-khams, salatu khams, aljumaa ila aljumaa, zote inaingia. Wadhalika min rahmatillahi taala biibadihi, hizi zote zina rehema zake Mwenyezi Mungu na fadhila zake kwa waja wake wa umma huu. Katokea vitu vingi fadhila zake atokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu almuwaffiq, na Mwenyezi Mungu mwenye kuwafikia.
Naam, tumalize hadithi ya mwisho hiyo. Wa an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman, kwa mlango huu tunamaliza hadithi ya mwisho. Wa an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Sayyidina Uthman ibn Affan, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, khalifa wa tatu huyu katika makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakula, hali yake akisema, ma min imri'in muslimi, hakuna yoyote Muislamu. Ma min imri'in muslimi, hakuna Muislamu yoyote, hakuna mtu yoyote aliye Muislamu. Ma min imri'in, hakuna mtu yoyote muslimin aliyekuwa Muislamu. Tahadhuruhu salatu maktubatun, inamhudhuria yeye swala ya faradhi. Hizi swala tano, maktuba, swala za faradhi tano hizi. Fayuhsinu wudu'aha, akatengeneza uzuri udhu wake, kajiandaa hasa udhu wake, katawadha kwa uzuri. Wa khushuha, na khushu vizuri kiweka maka khushu ya udhu wake, hizo dhamiri zimerudi kwenye swala. Fa ahsana fayuhsinu wuduha, akautengeneza udhu vizuri wa ile swala ile, wa khushuha, na akaika khushu vizuri ya ile swala yake aliyoswali. Wa rukuha, na rukuu yake, illa isipokuwa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, huwa ile swala ni yenye kufuta madhambi yaliyokuwa kabla swala ile, min adh-dhunubi, katika madhambi yaliyokuwa kabla dhambi swala ile. Ma muda ambao lam tu'ta kabiratun, hayakuletwa madhambi makubwa. Unaona mambo hayo, muda hakuletwa madhambi makubwa, atafutiwa yale madhambi makubwa. Akileta makubwa atabaki vile vile, lakini madogo atafutiwa. Wadhalika dahra kulla, na hiyo ni daima, sio kipindi maalum. Kuna kipindi cha mpito? Hakuna kipindi cha mpito, daima. Maana tunajulikana kosa sisi, kullu ibn adama khata'un, kila mtu mwanadamu ni mkosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, wabora katika waliokosea ni wenye kurudi, wale wenye kurudi kwa Mungu sana, wale ndio wabora. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kurudi kwake, atusamee makosa yetu, maanake hali zetu ndio hizi tunavyosikia. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Imamu Muslim rahimahullah. Ndio anasema hii daima hii, wa anna dhalika ghairu maksur ala ashraf al-azmina, hii haikuwa katika kutukuzwa katika zama za kwa tukufu, ile zama za Mtume tu kabla sallallahu alaihi wasallam aliposema na maswahaba zake, min asrihi sallallahu alaihi wasallam, sio katika zama zile za zama zake tu, au wa asri sahaba radhiallahu anhum, na zama zile za masahaba, bali am lisairi al-aswari, hii zama zote habari hii ipo, ofa kamambe kaiweka Mwenyezi Mungu wazi kabisa mtu akifanya mambo haya. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Faida alhadith, faida hadithi imesahau. Faida hadithi anasema fi alhathu ala almubadarati bisala, hadithi inahimiza watu kukimbilia kuswali fi awali waktiha, mwanzoni mwa wakati, watahudu wudhuiha ala akmali wajhi, na kuchunga mtu udhu wake kwa ukamilifu uliokuwa mzuri kabisa, katawadha kwa uzuri wal khushu fiha, na kuwa na unyenyekevu ndani ya swala, wa adaiha, na kuitekeleza swala, ala ahsani surati, kuleta swala kwa sura nzuri, kiingia na swala wa mtulivu. Mtume sala anasema hubiba ilaykum min hubiba ilayya min dunyakum min thalathi, nimependezeshwa mimi katika duniani mambo matatu. Amesema nini? Hayo. Anasema hubu nisa, wapenda wanawake. Anapenda wanawake sana, anapenda wanawake kwa ajili ya kuoa, anapenda wanawake kwa kuonea huruma. Alafu akasema nini? Watatu maarufu anasema sana. La mwisho akasema qurratu aini fi sala, utulivu mimi wa nafsi yangu nikiwa ndani ya sala, nikiwa ndani ya sala mimi nakuwa nimepoa baridi. Ndio natakiwa sote tufanye mambo hayo. Ukiingia ndani ya swala uwe moyo wako faragha, hauna shughuli, hauna hamu wala hamu. Ajenda zote ziweke nje ya milango msikitini. Ingia msikitini moyo faragha, hauna shughuli, hauna jambo. Ingia ndani ya swala. Ndio tupatikana majambo haya aliotuambia Mtume za sallam. Alafu asema ala, hili jambo la tatu nimesahau, limekuwaje leo? Hadithi nasema kila siku hapa. Hubiba ilayya min dunyakum thalath. Hubu nisa. Mwisho atibu, Hubiba ilayya min dunyakum thalath, mambo matatu, min thalath: atibu, manukato, harufu nzuri, anapenda Mtume sana atibu, wa hubu nisa, na kuwapenda wanawake, wa qurratu aini fi salati, na utulivu wa nafsi yangu ikiwa ndani ya sala, nafsi yangu inakuwa poa kabisa akiwa ndani ya sala, hana kero, Mtume katulia makini sallallahu alaihi wasallam. Haya, alafu akasema fa inna man wufika lidhalika, hakika mwenye kuwafikua hilo, kanat tilka sala, imekuwa swala ile kafaratu lima qaddamat yadahu min adh-dhunub, imekuwa kafara, imefuta madhambi yale aliyotanguliza mikono yake, kutokana na madhambi aliyotanguliza, kafara ilikuwa. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mbele kuna mlango babu fadhli salati subhi wal asri, mlango wa fadhila swala ya asubuhi na alasiri. Swala hizi nzito kweli kweli. Mwenyezi Mungu atuwafikia tukuja kusikia inshallah taala.